Habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba polisi nchini Tanzania wamewakamata Mbowe pamoja na Lissu. Mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema Freeman Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti Bara Tundu Lissu pamoja na watu wengine 14 wamekamatwa na polisi katikati ya ulinzi mkali kufuatia kitisho cha maandamano. Mwenyekiti Freeman Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti Bara Tundu Lissu pamoja na watu wengine 14 wamekamatwa na polisi katikati ya ulinzi, wakati jeshi la polisi pamoja na wanajeshi wakiwa wametanda katika barabara kuu za jiji la Dar es Salaam pamoja na viunga vyake. Maandamano ya maombolezo ya amani ambayo yaliandaliwa na chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema kufanyika siku ya leo Septemba 23 yamegubikwa na taharuki baada ya viongozi wakuu wa chama hicho kukamatwa. Viongozi hao wamekamatwa baada ya chama hicho kutangaza maandamano ambayo yaliyaita ni amani, ambayo yalitarajiwa kufanyika Septemba 23 ya kudai haki kwa watu ambao wametekwa na kuuawa wakiwemo makada wa chama hicho. Mapema hii leo kulionekana magari ya polisi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, Buguruni, Ilala, Mnazi Mmoja, Mwenge, Sinza hadi Ubungo, na baadhi ya polisi wakisimama katika maeneo wakiwa wameshikilia silaha zao. Awali hakukuwa na dalili yoyote ya viongozi wa Chadema katika maeneo hayo ambayo polisi wametanda, lakini kwenye majira ya saa 4 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki, wanasema DW ilipata taarifa ya kukamatwa kwa Lissu pamoja na Mbowe kupitia wakili wa chama hicho Hekima Mwasipu. Anasema ni kweli chairman amekamatwa, amepelekwa Sento na Lissu amekamatwa, yuko kituo cha polisi huku Mbweni, nipo naye, alisema Mwasipu. Mbowe alikamatwa majira saa 5 saa za asubuhi katika maeneo ya Magomeni mara baada ya kushuka kwenye gari lake. Maandamano ni haki ya kikatiba pale nguvu kubwa kama hii ambayo inatumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha pamoja na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi hii, nafikiri si sawa, alisema Mbowe baada ya kuzingirwa. Kamanda wa polisi katika kanda maalum ya jiji la Dar es Salaam Jumanne Muliro alizungumza na wanahabari na kukiri kuwakamata viongozi hao wa Chadema na wengine 14 kwa kile ambacho alichokisema kwamba ni kukaidi tamko la jeshi la polisi la kuendelea kupanga lakini kutaka kufanya maandamano hayo ambayo tayari yalizuiliwa na jeshi la polisi. Kwa mujibu wa Mwasipu, wanasema mtoto Mbowe Nicole Freeman Mbowe naye alikamatwa na polisi na kupelekwa katika makao makuu ya polisi akiwa pamoja na baba yake, lakini baadaye mwanadada huyo alitolewa. Tangazo la maandamano ya Chadema limetolewa na mwenyekiti Mbowe Septemba 11, 2024, ambapo alisema Chadema itaingia barabarani endapo anasema wanachama wao ambao walitekwa hawatarudishwa na kama serikali haitawajibika, ikiwa ni pamoja na kujiuzuru kwa viongozi husika. Maandamano hayo ambayo yaliitishwa na Chadema yanafuatia mfululizo wa matukio ya watu kutekwa na wengine kuuawa. Kadhalika, mwenyekiti wa baraza la vijana la chama hicho katika kanda Temeke, Deodatus Soka, naye anadaiwa kutoweka tangu Agosti 18 mwaka huu na mpaka sasa hajulikani alipo. Tutoke nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende mpaka China ambapo tunaambiwa kwamba China imekumbwa na mashambulizi ya mtandaoni. Wizara ya Usalama ya Taifa ya China imesema kama imekumbwa na mashambulizi ya mitandaoni ambayo yanafanywa na kundi la wadukuzi ambalo linajiita Anonymous 64 kwenye maeneo ya China bara, Hong Kong pamoja na Macau. Kwa mujibu wa wizara hiyo ambayo imetolewa leo hii, mashambulizi hayo ambayo yanasambaza ujumbe ambao unakashifu viongozi pamoja na mfumo wa kisiasa wa China bara pamoja na sera za kimsingi za taifa hilo la kikomunisti. Wizara hiyo inawataka raia kuripoti matukio yoyote ambayo yanajiri kwenye vifaa vyao vya kielektroniki kuhusiana na mashambulizi hayo. Wanasema mara kadhaa watumiaji wa simu za mkononi, kompyuta ama televisheni hutumiwa ujumbe kwenye vifaa vyao. Anakuambia Wenye picha pamoja na maelezo ya kumlai Rais Xi Jinping. Wanasema China inaamini kuwa kundi hilo la wadukuzi lina makao yake nchini Taiwani. Taiwani yenyewe imekuwa ikisema kuwa makundi ya wadukuzi wa China yamekuwa yakisambaza taarifa za uongo kwenye kisiwa hicho ambacho kinajitawala chenyewe. Mara kadhaa watumiaji wa simu za mkononi, kompyuta ama televisheni hutumiwa ujumbe kwenye vifaa vyao, anakuambia wenye picha na maelezo ya kumlani Rais Xi Jinping. Mpenzi mtazamaji, tutoke huko moja kwa moja twende mpaka katika taarifa nyingine pale nchini Pakistan ambapo tunaambiwa kwamba Talibani imekana kushambulia msafara wa ubalozi Pakistani. Kundi la wanamgambo la Taliban la nchini Pakistani limekanusha kufanya mashambulizi ya bomu dhidi ya msafara wa polisi ambao uliokuwa ukiwasindikiza mabalozi wa nchi kadhaa katika eneo tete la kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Kauli hiyo ya msemaji wa kundi ambalo linafahamika kama ni Tehreek Taliban Pakistan limetolewa wakati mamlaka ya Pakistani zikisema bado zinaendelea na uchunguzi ili kubaini ni nani ambaye amehusika na shambulio hilo ambalo limesababisha kifo cha afisa mmoja wa polisi. Mabalozi kutoka katika mataifa ya Indonesia, Ureno, Kazakhstan, Bosnia, Zimbabwe, Rwanda, Vietnam, Iran, Urusi, Tajikistani walishambuliwa hapo siku ya jana katika eneo maalum Jaba wakiwa safarini kwenda Swat Valley, eneo ambalo liliwahi kuwa ni ngome imara ya kundi la Taliban la Pakistani. Eneo hilo ni mojawapo ya vituo viwili vya mapumziko nchini Pakistani ambavyo vinapatikana katika mkoa wa Khyber ambao unapakana na Afghanistani. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa jeshi la Israeli limeshambulia maeneo ya Lebanoni. Jeshi la Israeli limefanya mashambulizi mapya ya kulenga maeneo ya kundi la Hezbollah kusini mwa Lebanoni katika bonde la mashariki la Beka pamoja na eneo la kaskazini karibu na Syria. Msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari amesema kwamba watafanya kila ambacho kinahitajika ili kuwawezesha watu ambao wametoka katika makazi yao, raia wa kaskazini mwa Israeli kurudishwa. Amesema hayo alipoulizwa na waandishi wa habari kuhusu uwezekano wa Israeli kuendesha operesheni ya ardhi huko Lebanoni. Jeshi la Israeli limewatolea wito raia wa kusini mwa Lebanoni kuondoka karibu na maeneo ambayo yanatumiwa na Hezbollah kuvurumisha makombora kuelekea Israeli. Waziri wa mambo ya nje wa Israeli Katz amemshutumu kiongozi wa Hezbollah kuwatumia raia wa Lebanoni kama ni ngao kwa kuhifadhi silaha pamoja na makombora katika nyumba zao. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Umoja wa Mataifa umepitisha mkataba wa mustakabali. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limeidhinisha makubaliano ya kuleta pamoja mataifa ambayo yanatofautiana sana ulimwenguni kwenye kukabiliana na changamoto za karne ya 21. Changamoto hizo ambazo zinaanzia kwenye zile za mabadiliko ya tabia nchi pamoja na akili mnemba hadi vita ambavyo vinaendelea na ongezeko la ukosefu wa usawa na umakini. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limeidhinisha makubaliano ya kuleta pamoja mataifa ambayo yanatofautiana sana ulimwenguni kwenye kukabiliana na changamoto ya karne ya 21 kutoka zile za mabadiliko ya tabia nchi pamoja na akili mnemba hadi vita ambavyo vinaendelea na ongezeko la ukosefu wa usawa pamoja na umaskini. Makubaliano hayo yenye kurasa 42 kwa jina la mkataba kwa ajili ya mustakabali yanawataka viongozi wa mataifa 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa kuzigeuza ahadi zao kuwa ni vitendo ambavyo vinabadili maisha ya zaidi ya watu bilioni 8 duniani. Makubaliano hayo yalipitishwa kwenye ufunguzi wa mkutano wa siku mbili juu ya mustakabali ambao umeitishwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio. Antonio aliwashukuru viongozi kwa kupiga hatua ya kwanza na kufungua mlango kuelekea mustakabali mwema kwa ulimwengu. Hata hivyo, mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa aliwaonya kwamba sasa ni muda wa kuyatekeleza makubaliano hayo.